Nasani alikuwa mtu wa kupima kabla ya kuweka pete. Alitaka kujua moyo wa kweli. Mr. Nasani alimwambia mchumba wake, kabla nikuoe nimekuwekea mitihani. Kwanza akampeleka kwenye nyumba isiyo na chakula, akasema tayarisha chakula tena usilalamike. Mchumba akaanza kuosha, kupika, kufagia, hata maji ya kunywa aliyatafuta mwenyewe. Nasani alitazama kimya, moyo wake ukishangaa, lakini bado hakutoa neno, alikuwa anapima. Surprise for love, alivumilia mitihani yote. Surprise for love, hakukata tamaa hata siku moja. Mr. Nasani alifikiri atakimbia.
Kama nilivyowaambia, huu mpango tunaotengeneza hapa nahitaji uende wima, maana nyinyi ndio vijana naowategemea, na mkifanya vizuri, inaamini itakuwa zaidi ya hiki ambacho umekiona leo hapa. Na waamini sana vijana wangu.
Okay. Vipi kuhusu malipo Mr. Nasani?
Yaani unauliza malipo kwa Mr. Nasani? Sikilizeni niwaambie kitu kimoja kuhusu malipo. Naamini kila mtu hapa ana akaunti yake. Kwa hiyo kuhusu pesa usijali, kwa Mr. Nasani ni swala dogo. Kila mtu utamjazia pesa kwenye akaunti yake. Sijui tunaelewana?
Nafikiri wote mmeelewa alichokizungumza Mr. Nasani. So sidhani kama kuna discussion tena.
Mfano litaishi milele.
Mapenzi yetu yana upendo wa kweli.
Nimewaita hapa kwa ajili ya kuzungumzia mpango mkakati wetu ambao tuko nao mbele. Ni mpango mkakati ambao ni mgumu sana, na mnajua kabisa kwamba huu ni mpango mkakati ambao ni haramu. Kwa hiyo tunafuatiliwa kila hatua tunayoipiga. Kama mnavyojua, mimi ni mtaalamu, nikalifuatilia hili swala kiundani, nimeona tunafuatiliwa tena haswa. Lakini sasa mimi nimeleta kinga, tuzuie na tutafanikiwa katika hilo. Najua mnaniamini sana na mimi sitowaangusha katika hilo. Na kinga ambayo nimeileta ndio hii, ila sasa sharti lake ni moja, nitampa mmoja kati yenu hii dawa. Inatakiwa kulala chooni. Kesho saa 3 asubuhi ikachukuliwe, iweke kwenye jagi na uweke maji, tutakuja kunawa uso sisi wote. Tukishamaliza hili swala, tumeshamaliza kila kitu.
Moja kati ya vitu ambavyo umefikiria sana, alafu then kufanya kazi na mtu kama wewe, alafu ni mtaalamu, nimeona kama ni vema zaidi. Siku nyingine ukizidi kufikiria kama hivi, itakuwa ni jambo la heri. Kwa sisi kuhusiana na dawa usijali, yaani sisi tumeipokea, nafikiri tutaitumia kama ulivyo sema wewe. Kikubwa usiishie hapa tu.
Nilea sasa na baby vitu sije nikavivuta. Ah, na mimi nilikuwa na msii kweli. Ah, taira sasa hivi kama maji. Eh, mwanangu simalize hapo tuone.
Oi. Oa.
Kwa babu na maboa poa mtoto wa mama.
Wewe babu wewe. Kwanza mtoto wa kiume boya wewe, leta hapo na wewe.
Hey yo, what's up?
Ile hiyo.
Sikiliza midundo ya Uswazi.
Ah, familia. Shwari.
Kabisa.
Salute au vipi?
Ya. Leo umetutembelea.
Naona mnakula vitu.
Ya, tunamalizia mboga.
Ah, leo umeamua kutembelea.
Imeisha. Sasa sikia, sikia.
Ya.
Yote samahani.
Ya. Atumiti.
Mwanangu mchongo mwanangu.
Shikia hapa hii mwanangu imalizie.
Naona mko kwenye maskani.
Tunapiga vitu vyetu, tunaelewa.
Twende mwanetu.
Langu chizi limefanya kweli ili uone na kupenda dodo langu langu.
Huyu ni mmoja kati ya vijana ambao mimi nawakubali kwenye huu mtaa. Kwa hiyo naamini ataifanya kazi yetu vizuri sana.
Bisa blaza, mi kazi naweza, siwezi nikafelisha dili. Sitoangusha nyie, mkinipa dili kuna wanangu kibao nitawakusanya wote. Tena tuchape dili, kama ni dili tutalifanya.
Natumaini utapenda. Hapo hapo. Sasa usifumbue macho mpaka nikwambie. Sawa?
Sawa.
Niahidi kitu.
Kwani uniamini?
Aya, sasa natoa kitambaa. Wewe unataka kuona? Babe, naamini tumefika. Tafadhali nakuomba fungua macho.
Kwa ajili yangu?
Yeah, kwa ajili yako.
Asante.
Usijali, yatakuja mengi zaidi ya haya. Tafadhali, karibu tuketi.
Tulia. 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 Stop. Kuka, simama juu. Simama juu, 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 simama. Simama juu. Wewe, yetu kienda. Piga risasi sasa. Simama juu. Simama juu. Simama juu.
Mr. Nasani alikuwa mtu wa kupima kabla ya kuweka pete. Alitaka kujua moyo wa kweli. Mr. Nasani alimwambia mchumba wake, kabla nikuwe nimekuwekea mitihani. Kwanza akampeleka kwenye nyumba isiyo na chakula, akasema tayarisha chakula tena usilalamike. Mchumba akaanza kuosha, kupika, kufagia, hata maji ya kunywa aliyatafuta mwenyewe. Nasani alitazama kimya, moyo wake ukishanga, lakini bado hakutoa neno, alikuwa anapima. Surprise for love.
Simama juu, simama, simama, simama. Kashaondoka.
Eh bwana, eh bwana. Kama kaa. Kesho mwanangu, sema umetisha. Ah, oa. Una roho mbaya mwanangu.
Mimi kwenye anga zangu mtu akiingia hatoki.
Wewe
Mkuu, tumaini kazi umeiona, tumemaliza mapema.
Asante sana kijana, nimependa huu mchezo, ila sema tu kitu kimoja, mkipewa michezo nyinyi, oya, mnafanya kweli kidogo, mlibomoe.
Pole sana mkuu, kawaida bana.
Usijali kijana wangu.
Sisi kwenye kazi waga tuchekeshi, kitupa kazi tunafanya kazi, na hii ndo kazi, na kazi bado ndo inaanza.
Unawaza nini?
Amna, nipo kawaida tu mke wangu. Bado hujalala mpaka sasa hivi?
Mume wangu, unaweza kuniambia usiku umetoka wapi?
Ah, mke wangu, rafiki yangu alikuwa amenialika kwenye party yake leo, kwa hiyo so sikutaarifu kuwa labda na party, kwa mambo amenilahi pia, ndio maana nimechelewa. Sasa.
Angalia macho yangu yana siri nyingi mno.
Kupendana ni furaha.
Surprise yangu, cheza kwa mapenzi.